Okay, habari YouTube, karibuni tena kwenye chaneli yangu, na kama wewe ni mgeni basi hakikisha umesubscribe ili uweze kupata video zangu kirahisi, na ili uweze kupata notification au ujumbe wa video zangu mpya, basi hakikisha umebonyeza alama ya kengele iliyopo karibu na neno subscribe. Na karibuni sana katika video hii, ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunufaika. Pink Lips Challenge. Okay. Hai wadada. Najua hii maybe itahusu na wadada. Though sio wadada tu, hata wakaka mnaweza mkawa mnapenda kupata lips za pink. Lakini hapa naweza nikasema labda wadada ndio mnapenda sana kupata lips za pink. Okay, hizi maybe mtu anasema sio mpaka lipstick, no, ni mpaka tu lip balm. Hizi hapa ni lips zangu kabisa. Tena sijapaka, sio lip balm niseme exactly, mpaka mafuta ya nazi. Leo sasa naenda kuwafundisha namna ya kupata lips za pink ukiwa nyumbani kabisa, umekaa hivi unaweza kupata lips za pink na ukazifurahia lips zako. Kama uko na lips ambazo zina weusi sana, basi hakikisha unapata hivi vitu ambavyo unaenda kuelezea ili uweze kupata lips ambazo ni za pink. Okay? Kitu cha kwanza kabisa, hakikisha unatumia asali mbichi. Uwe na asali mbichi, hapo ndio stage ya kwanza. Uwe na asali mbichi, uwe na limao, uwe na sukari. Changanya mchanganyiko wa asali, limao na sukari katika bakuli, kisha ukoroge vizuri. Ukishakoroga vizuri, uache kwa dakika kadhaa ili uweze kujichanganya vizuri. Kisha unachukua mchanganyiko, unakuja unapaka katika lips zako, unakaa nao kwa muda wa dakika 15 tu. Alafu unachukua mswaki, unaanza kusugua lips zako taratibu. Unasugua, fanya hivyo at least mara mbili kwa wiki. Ukishasugua vile basi, ukishamaliza unaenda kuosha, unapaka mafuta ya nazi au mafuta ya Vaseline. Haya ni mafuta mazuri sana kwa ngozi yako, iwe ya mwili iwe ya lips. Kwa hiyo usipake lip balm, paka tu mafuta ya Vaseline au mafuta ya nazi. Mimi ndio mafuta ambayo natumia sana katika kupaka lips zangu. Ukifanya hivyo at least mara mbili kwa wiki, matokeo utayapata. Lakini usikate tamaa, hamna matokeo ya mara moja. Eti ufanye leo utegemee lips zako zitakuwa za pink. Sahau. Unatakiwa kufanya at least hata mara 4 ndio utaanza kuona nini matokeo. Yeah, hicho ndio kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya. Kitu cha pili, unapokuwa unapiga mswaki kila siku, basi hakikisha mswaki unapita katika lips zako, yaani upate desturi ya kusugua pia lips zako kwa juu juu hivi. Sugua sugua, basi kisha unasuuza, unapaka zako tu mafuta ya nazi, basi unaondoka zako. Hapo ndio kitu cha pili. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni ile method kubwa ya kutoa weusi katika lips zako, ndio ile ambayo nimekufundisha ya asali, limao na sukari. Then ya kila siku ni ya kupiga mswaki kila siku, ndio kama Mungu unasugua, una brush lips zako na paka na mafuta ya Vaseline au haya mafuta ya nazi, kisha unaendelea na shughuli zako za kawaida. Ukifanya hivyo kwa muda wa mwezi mmoja, matokeo utakuja kuyapata. Lips zako zitakuwa sio lips nyeusi tena, zitakuwa ni lips za pink, na kama una lips nzuri basi nzuri nzuri zinazovutia basi zitapendeza zaidi. So kajaribu na uje unipe matokeo katika channel yangu, na imani utapata matokeo mazuri na utakuja kunishukuru hapa katika comment hizi. Najua wengi mna tatizo ya lips ambazo ni nyeusi. Yeah, nishapata pia, so hazikuwa nyeusi sana lakini zilikuwa pia zi change color. Ndio nikaanza hiyo zo process za kubadilisha lips zangu zirudi katika hali yake ya pink. Na sasa hivi ni pink pink kama mnavyoziona hivyo. Yeah, sio nyeusi tena, lakini sio pink tena sana. Yaani za kawaida tu. So at least ziwe hivi zinakuwa ni nzuri. Kama umependa video hii basi naomba uweze kulike, uweze kusubscribe, pia ushare kwa wenzako waweze kujifunza. Wadada kwa kaka, hii ni Pink Lips Challenge. Lazima tupate lips za pink. Kwa nini ubaki na lips nyeusi ambazo sio nzuri, hazivutii vile? Unaweza ukapata lips za pink kwa procedures ambazo nimekuonesha hapo nyuma. Kwa hiyo nashukuru kwa kuangalia video zangu na subscribe ili uweze kupata video zangu nyingi zaidi, maana yajayo ni mengi. Asanteni na kwaherini.